Ikifika ni wakati wa sala, kichwa peleka mpaka chini. Nyinyi mlibaki na kuomba ibada mkaachana naye.
Hapana, tunafanya ibada, tunahubiriwa, tunashukuru Mungu, tunatubu,
Yote maneno hayo, wapi vitendo?
yote maneno. Vitendo, unaenda kuona wagonjwa
Je, swali Yesu, kile Yesu alingoja kidogo, kile Yesu alikifanya kupeleka kichwa chini, mbona nyinyi mnaonanga ugumu kufanya?
hospitali, unasaidia maskini. Hiyo ni moja yao.
Mbona mfanyangi?
Tunafanya hiyo.
Wapi?
Mimi nikiomba ninainama chini,
Unainama vipi?
napiga magoti uso chini,
Kichwa inagonga chini ama unainama hivi?
kulingana na ile najaribu kumwelezea. Ninaomba namna yoyote, ikiingia kwa roho yangu nitamlilia hata nikilala kwa tumbo.
So, ngoja kidogo. Wakristo mkiomba nyinyi mnapiga magoti, mnainama kidogo hivi. Kweli uongo? Hivi.
Baadhi wa Kristo, hata ukinama ukikaa haijalishi, bora ya Mungu.
Si haijalishi. Unajua shida wa Kristo, nyinyi mnapenda kupuuza vitu, kwamba wewe unachukua namna yako unamwabudu Mungu unavyotaka wewe.
Hebu nikuulize swali,
Wakati Mungu ameweka namna ya kuabudiwa, wewe unabuni yako unasema hata nikiomba nimekaa nimelala atanisikia tu. Mungu sio.
nikuulize swali, Mkristo ni nini kwako?
Uliza.
Wewe ukisema Mkristo unamaanisha nini?
Eh? Mkristo kwa mujibu wa Biblia maana yake ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu. Kuna Waislamu pia wafanyi jinsi Korani nataka.
Naam.
Kuna Wakristo watajiita Wakristo lakini hawafanyi venye Biblia inasema.
Naam. Naam.
So ukisema Mkristo, jinsi anaomba Mungu inalingana na venye Roho imemuelekeza.
Naam. Naam. Kwa hivyo yeye anaomba anavyotaka, sio vile Biblia inavyosema.
Hapana, anaomba jinsi Biblia inataka. Unaomba kwa jina la Yesu, through the Holy Spirit to the Father, hivyo.
Twende polepole. Twende polepole. Nisikize. Kama Wakristo mnaomba vile Biblia inavyotaka, unajua ni makosa mwanamke kuomba kichwa wazi?
Biblia inataka. Najua.
Na mbona Wakristo wanaomba kichwa ikiwa wazi?
Wakristo ni nani kwako?
Wewe kwanza. Wewe si mmoja wao?
Umeona hii nywele imeshukwa?
Eh?
Umeona hii nywele imewekwa dread?
Inaambiwa ni dread ama ni ifunikwe?
Wakati naenda kuomba inafunikwa.
Mpe nikuonyeshe.
Saa hizi nimetoka kazini.
Hata sisi, hata sasa ukiwa, hata sasa ukiongea hapo unafaa ufunike.
Unafaa ufunike.
11:5 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 11
Yaani kianza kuangalia shida ya Kristo na Biblia, yaani kama mbingu na dunia. Biblia, yaani Mkristo na Biblia ni kama mbingu na dunia. Hakuna kitendo kimoja Mkristo anakifanya kufuata Biblia, haipatikani. Sikia hiyo.
Inasema
Na sisi tunawaambia wazee, jameni, Wakristo acheni kukimbia Biblia, fuateni kitabu chenu. Twende.
inasema kila mwanamke
Naam. Wewe sikia andiko,